Na ukosefu wa miundombinu ya barabara na maji katika jengo la ofisi ya watumishi wa halmashauri ya wilaya ya Songea mkoani Ruvuma inadaiwa kuathiri utendaji kazi wa watumishi pamoja na kuzorotesha huduma za wananchi. Taarifa yake Geoffrey Nilahi inafafanua zaidi.
Makao makuu ya ofisi za halmashauri ya wilaya ya Songea yamehamishiwa kata ya Rundusi Peramiho mapema mwaka jana kutoka manispaa ya Songea bila kukamilika kwa miundombinu ya maji na barabara. Maji yanaletwa na mzabuni kwa gari maalum kwa wiki mara mbili. Yanapokosekana vyoo vinafungwa na watumishi kujisaidia vichakani au kwenye nyumba za majirani. Mwenyekiti wa halmashauri hiyo Rajabu Mchiura amesema kero ya ukosefu wa maji katika ofisi za halmashauri ya wilaya ya Songea itakwisha kama bajeti iliyopangwa itapitishwa na Bunge.
Tunaomba Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ipitishe, na ikishapitisha miradi yetu yote ambayo iko ndani itakwenda vizuri sana.
Kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha, huenda watumishi wa halmashauri ya wilaya ya Songea watashindwa kwenda kazini kutokana na barabara kutopitika kwa gari hata kwa pikipiki. Barabara hiyo ya kilomita zaidi ya 15 inayojengwa kwa zaidi ya shilingi bilioni 4, mbunge wa Peramiho Jenista Mhagama alimwagiza mkandarasi kuwa ilitakiwa ikamilike na akabidhi kabla ya mwezi wa 9 mwaka jana. Baada ya wataalamu kupima kifusi kilichotumika, inadaiwa kuwa hakifai, hivyo ifumuliwe na kujengwa upya. Aidha, wananchi wamesema ubovu wa barabara unakwamisha shughuli za maendeleo na hata wanapougua hushindwa kwenda hospitali.
Barabara mbovu kweli, tunapata shida, pikipiki hatuzipitiki, wala kupita kwa miguu, watu tunatembea kwa miguu, watu tunatembea pekupeku kwa sababu ya viatu. Gari mpaka zinataka kupinduka. Kwa hiyo ni kero, tunaomba msaada serikali iangalie kwa haraka sana.
Yaani sisi tunaomba barabara watutengenezee, kwa kweli tunapata shida sana. Nyesha mvua inabidi tushuke tutembee kwa miguu. Watu tunaumwa, kwa hiyo tunateseka. Kwa hiyo tunaomba serikali itufikirie.
Baraza la madiwani la halmashauri ya wilaya ya Songea limepitisha bajeti ya shilingi bilioni 26.5 kwa ajili ya kutatua changamoto na kuboresha huduma kwa wananchi. Kutoka Songea mkoani Ruvuma, mimi ni Geoffrey Nilahi wa Channel 10.